Mmoja katika waja wema masalafi ridwanullahi alayhim anatupa fundisho muhimu sana mimi na wewe tuishi katika ardhi hii kwa utulivu, amani, tumwelekee Mola wetu. Anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu. Anasema kila nikizisoma asubuhi naishi kwa raha, sijui jioni patakuwaje. Yaani nikizisoma asubuhi, anasema naishi kwa raha sana, hata sifikirii jioni itafikaje. Anasema nikizisoma usiku, jioni usiku wake unapita, moyo wangu mweupe umejaa raha. Huyu anasema aya nne. Na mimi na wewe pengine tunasoma msahafu kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, pengine tunaweza kuwa tunakosa utulivu. Tuige kwa waja wema ambao walikuwa wametangulia. Huyu anasema aya ya kwanza nikiisoma nasikia raha. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi hii ila kwa Allah ameshakiandikia riziki yake. Anasema nilivyofahamu kwamba ile riziki alokuwa ameniandikia Mola wangu ipo, anasema nikawa na raha na utulivu na amani, kwa sababu Allah ameshaniandikia. Allah ameniandikia riziki yangu, na ndiyo ahadi ya Allah. Aya ya pili, ya kwanza, kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi Allah amekiandikia nini? Riziki yake. Aya ya pili, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'd. Ile rehma, riziki, neema ambayo Allah ameikunjua kwa waja wake hakuna anayeweza kuifunga, na ile Allah alokuwa ameifunga kwa waja wake hakuna anaweza kuifungua. Anasema nilivyofahamu riziki yangu Allah ameniandikia, na kile ambacho Allah ameniandikia hakuna anaweza kunipokonya, kipo tu. Hakuna mtu anaweza kupokonya riziki yangu, aloandikia Mola wangu nitaipata tu, hakuna anaweza kunyang'anya riziki yangu. Asema nafsi yangu kafunguka, ina neema, ina furaha, ina amani, ina utulivu. Aya ya tatu, wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa illa hu, ikiwa Allah amemgusisha mwanadamu kampa mtihani wa mali, maradhi, misukosuko, aina ya misiba yoyote, Allah akimgusisha mwanadamu hakuna anaweza kuiondoa ila nani? Ila Allah. Allah peke yake ndo anaweza kuondosha. Sisi natawakkala ala Allah wa na'khudhu al-asbab, na'tamidu ala Allah wa na'khudhu al-asbab. Sisi jukumu letu ni kumtegemea Allah na kuchukua nini? Sababu. Aya hii kwamba kila lile ambalo Allah kamletea mtihani mja wake wa aina yoyote, yeye Allah ndiye anakuja kuondoa, anakuja kuliondosha lile. Asema nilivyofahamu jambo hili nikawa nafsi yangu imetulia, ina ubaridi, nasikia amani, utulivu, saada, furaha inakuja kila wakati. Aya nne, innamal usri yusra, kila pale penye uzito ndio wepesi unatokea hapo. Kwa wewe Muislamu, kila unapopata mtihani, msukosuko, majaribio, dhiki, tabu, kuwa na subra tu. Kwa nini? Pale penye mazito uliokuwa nayo ndio Allah anatoa wepesi pale. Almashaqqatu tajbu taysir, pale penye matatizo, msukosuko, ndio Allah anatoa hapo. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbun.